Miongoni mwa matukio ambayo yametrendi kwenye mitandao ya kijamii ni hili ambalo limeonekana Nabii Tito akilifanya, lakini huku akitumia bangi kabla ya kufanya tukio ambalo alitarajia kulifanya. Kabla sijakuletea hiyo video, kwanza kabisa nikutake kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ambayo inakurushia update na habari zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe ambaye umesubscribe, tafadhali usisahau kushare au kudondosha comment kwenye hii video ambayo amezungumza Nabii Tito, mchungaji ambaye anatrendi kwa matukio mbalimbali.
Ujue leo ndoa nyingi kabisa zinakuwa na migogoro kwa sababu wanaume wengi hawajui nini maana ya ndoa. Unakuta jana mume mkewe ninamuita mama, mama yangu, mama. Hiyo ni laana. Mke wako hawezi kuwa mama yako. Mama nakuja, sasa hivi napigiwa simu, mke wangu anapiga simu, mama nakuja sasa hivi, niko hapa mara moja nakuja mama. Biblia imesema kwamba enyi wanawake watiini waume zenu na enyi wanaume wapendeni. Kwa hiyo ukisema mama, na maana mwanamke umemtii. Mwanamke ni mkeo kwa shauri. Mama kama mama ana heshima yake. Mama huwezi kulala naye, ni laana. Kwa hiyo huwezi hata siku moja unakazana mama, mama na anarudi mama, unamnyenyekea mwanamke mama, mama. Hilo ndo chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kufa.